Wakati ulimwengu huo kila mmoja alifanya alichoona yeye ni chema kwake, walipoteza mwelekeo. Hivi kila mmoja alifanya kinachomjia anachokifurahia yeye. Hakuna hata mmoja aliyekumbuka kumfurahisha Mungu. Ni mmoja tu ambaye ni Nuhu, alifanya kufuatana na maelekezo ya Mungu. Mungu akamfurahia sana. Watu walipokuwa wanafanya nasa zao, wakifanya wanachotaka wao, wakifanya matambiko yao, wakifanya biashara zao, dhuluma na uadilifu ulikuwa umepotea mno. Hapo ndipo kila mmoja alipokuwa amejichanganya, na Mungu akatazama wanadamu aliyoumba, sura yake na mfano wake havikuwepo tena, ilionekana ni sura ya adui Shetani. Mungu akaghadhibika moyo, mpaka Mungu akasema afadhali nimfute huyu mtu. Akatamani kumfuta. Kama unasoma maandiko katika Mwanzo 3, Mwanzo 6 ule mstari wa 3, Mungu akasema roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, maana naye ni nini? Ni nyama. Ndipo siku zake zikapunguzwa. Mtu alikuwa amekusudiwa kuishi milele, maana mwanzo wa vyanzo Mungu alikusudia mtu huyu ambaye ni sura yake, mfano wake, aishi milele, lakini kufuatana na kiburi akapunguzwa miaka yake ikawa 120. Na sasa hivi anafika hiyo miaka watu wanaona ameishi kweli, ameishi kweli. Utashangaa mtu akifika miaka 60 anasema da, sasa hivi ni mzee. Na mchungaji mmoja alikuwa anazungumza naye akasema, sasa na mimi nishafikia kustaafu, maana niko kwenye 60 na kitu. Nikamwambia mimi niliyesimama hapa ni zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Nilipookoka Yesu aka maintain hata afya, akanirudisha kama kijana. Ukiniona kama kijana miaka 33 ile ya kuokoka, wokovu na raha yake. Nilikuwa nakwepa mwanga huu wa jua. Wakati watu wameshuka na kupunguzwa, Mungu aliongea na mtu aliyempenda Nuhu, akatengeneza safina. Hakutengeneza kama alivyotaka mwenyewe, alitengeneza katika plani ya Mungu. Najua kuna watu wanafanya vya Mungu lakini nje ya maelekezo ya Mungu. Sikia nikwambie, haijalishi unachofanya kinaonekana ni cha Mungu, kama ni nje ya maelekezo ya Mungu, umefanya vyako mwenyewe na Mungu hayuko pamoja na wewe. Ili Mungu awe pamoja na siku zote, lazima ufuate maelekezo yake, ufanye anachoelekeza, usifanye kwa unavyotaka wewe. Hivyo ndivyo dunia ilivyo hata sasa. Kila mmoja anafanya anachotaka yeye, lakini Nuhu akafanya kwa maelekezo ya Mungu, hata jinsi ya kuijenga ile safina. Biblia inaniaje safina huku milimani, hata bahari haipo karibu. Mungu anamwambia itanyesha mvua. Tangu wazaliwa hajawahi kuiona mvua, maana wakati wa mwanzo huo, mwanzo wa vyanzo, mvua hainyeshi kutoka juu mbinguni. Pokea ufahamu. Ilikuwa hivi, Mungu ananyeshia ardhi kupitia chini. Mvua ilianza kunyesha wakati ameamua kuleta gharika kwa discipline watu wasiotaka kumtii, ndio mvua ikaanza kuonekana ikinyesha juu na chini. Basi katikati ya kipindi hicho Nuhu alitii kukusanya wanyama bila kujali atawapata wapi. Alimtii Mungu na Mungu akafanya njia. Bwana asifiwe. Kila unavyomtii Mungu, Mungu anafanya njia kwa yale usiyoyajua. Hatutumiki kwa sababu tunajua. Kujua mengi haikusaidii kufanya cha Mungu. Tambua, to know more is not enough. Mwambie tu Kiingereza, to know more is not enough, but to do. Kuna watu wanapenda kujua kila kitu, anataka awe mjuaji, na mbinguni hakwendi mjuaji, na Mungu hatumii mjuaji, anatumia mtu aliye tayari kutenda.